Jump.
Moses Muigai anaongoza mazoezi katika uwanja huu.
9 and 10.
Kabla ya jinamizi la corona, yeye na kundi lake wamekuwa wakitumia ukumbi kufanya mazoezi
Tunafanya mazoezi juu ya hii corona. Huko kwa gym tutakaribiana sana na tunaambiwa lazima tuweke distance. So tukaona badala ya kukaa nyumbani tukuje kwa uwanja mahali tunaweza keep distance na ndio tuendelee kufanya mazoezi.
kama njia ya kutii maagizo yaliyotolewa na serikali ya Kenya kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Wakenya wengi wamesalia nyumbani. Hata hivyo, mkufunzi Moses anasema huenda mtu akapata madhara zaidi ya kiafya iwapo atasalia tu kwa nyumba pasi na kufanya mazoezi.
Kutakuwa na shida ya uzito, hata magonjwa yatakuwa. Mtu anakaa nyumbani, hakuna kitu unafanya, ukigeuka kwa fridge, unakula, unakula. Sasa hivyo lazima watu watakuwa na weight, na unajua weight inakujanga na iko na mambo zake nzuri na mbaya.
Idadi kubwa ya watu wanapenda sehemu za ukumbi kwa kuwa kuna vifaa vingi vya kufanyia mazoezi ya kulainisha misuli na pia muziki ya kuwapa motisha ikilinganishwa na uwanjani ambapo kila mtu yuko kivyake.
Wanakujanga hii siku kadha, wanaweza kuja wenye uja kila siku, na siku ingine wanapungua kiasi, wengine wanakuwa na shughuli, but wao kuja kwa kila siku, sikosangi watu kutoka 20 kuendelea.
Fursa hii ya kuwa nyumbani kutokana na janga la corona pia imewasukuma wazazi kuanza kufanya mazoezi ya jioni wakiwa na wanao, hasa tangu shule kufungwa. Lois Wanjiru anasema hii ni mara yake ya kwanza kufanya mazoezi na wanawe.
Shule zimefungwa, naona tunafanya niitaje homework tumemaliza, so naona pia tu join nao mazoezi, ingalau pia wapate kuwa na nguvu na benefits pia za mazoezi.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.